Mtazamaji, huu ni wakati wa kuweza kuzungumzia kuhusiana na CRDB Wakala. CRDB Wakala ni huduma gani, lakini pia namna gani ya wewe mtazamaji wa Global TV unayetutazama hapo wakati huu kutokea viwanja vya Sabasaba jijini Dar es Salaam, ili iweze kukurahisishia wewe kuweza kupata huduma hiyo ama kujiunga na huduma hiyo. Habari nzuri, unaitwa nani?
Salama kabisa. Za kwako? Naitwa Goodluck Luhago.
Wewe ni
Mimi ni manager wa retention and performance, au kwa Kiswahili kazi yangu ni kuhakikisha mawakala wanafanya kazi kwa usahihi.
Tuzungumzie CRDB Wakala. Wako kawaida kama mawakala ambao tunawaona kwa Tigo Pesa, Airtel Money na Vodacom.
Yes, wakala wa CRDB ni sawasawa na wakala mwingine yoyote wa mitandao ya simu. Tofauti sasa, huyu ni wakala wa bank na anafanya karibu miamala yote na shughuli zote ambazo banki inafanya. Kwa hiyo tumemchagua wakala ili aweze kutusaidia kwenda kule sehemu ambazo hatupo na aweze kuwahudumia wateja wetu, lakini pia aweze kusaidia wateja wengine ambao hata sio wateja wetu waweze kufanya huduma zingine kama kulipa malipo ya serikali, kulipa vingamuzi, kulipia bili tofauti tofauti. Hizi zote za huduma zinapatikana kwa wakala wa CRDB.
Na pengine mmejipangaje kuhakikisha mnawafikia Watanzania wengi kupitia mawakala?
Kwa sasa tuna mawakala zaidi ya 15,000 Tanzania nzima, kuanzia Karagwe, Nyarugusu, kila sehemu tuna mawakala. Tumejasambaa sehemu zote, lakini hatujatosheka. Bado tunaendelea kuongeza mawakala ili ndio tuweze kuwafikia Watanzania wote pale walipo.
Na kwa ambaye anatutazama sasa hivi kupitia Global TV kwa mara ya kwanza na anahitaji kuwa wakala wenu, anafanyaje ili apate nafasi hiyo?
Kabla sijaenda kwenye hivyo vigezo, naomba tu kwanza niseme tuna mawakala wa kutosha humu ndani Sabasaba. Kama unavyoona hapa tuna mawakala wawili wanafanya miamala, lakini pia tuna mawakala kule kwenye sehemu ya Rita kule, tuna mawakala NIDA, wote hao wanakusanya malipo ya serikali.
Huduma zinaendelea.
Lakini kwa hiyo kwa ujumla wake tuna mawakala 8 humu Sabasaba. Kwa hiyo ukija Sabasaba, hata usipokuja kwenye banda, ukienda ukitembea around utaweza kutoa hela zako, usitembee na cash. Nikirudi kwenye swali lako la vigezo, sisi tunahitaji mtu yeyote ambaye ana leseni ya biashara ambayo ina umri usiopungua mwaka mmoja na nusu, lakini pia awe na leseni nyingine, awe na vigezo vingine kama kitambulisho chochote, awe na passport size kama 2 3, lakini pia kikubwa ni leseni hiyo na umri wa miaka 10, mwaka miezi 18.
Na mwisho tunawaambiaje Watanzania kwa wale ambao bado hawajajiunga na huduma za kibenki za CRDB?
Tunawakaribisha mjiunge na huduma zetu. Sasa hivi uhitaji kutembea kilomita 100, kilomita 50, kilomita 10 kwenda kufuata huduma zetu. Mawakala wamerahisisha yote haya. Ndio maana tunasema ulipo tupo. Kwa maana yake wakala anaweza kufanya kila chochote ambacho angeweza kufanya bank. Tunawakaribisheni sana, mfungue akaunti, mfanye miamala na sisi, kwa maana popote tutakapokuwa sisi tutakufikia. Asante.
Asante. Mtazamaji wa Global TV, unasubiri nini sasa? Na wewe ambaye unatamani kuwa wakala wa CRDB, vigezo na masharti vimekwisha wekwa bayana hapa. Kwa hiyo unachotakiwa sasa hivi ni kutembelea matawi yote ya CRDB popote pale kwenye eneo lolote ambalo upo sasa hivi hapa, ili uweze kupata huduma zote za kibenki, lakini pia hata kuulizia namna ya wewe kuweza kujisajili na kupata nafasi ya kuwa wakala wa CRDB Bank. Mimi naitwa Catherine Kahabi, they call me CK. Asante, and this is Global TV.